Mbali na hayo ya ugavi wa fedha huko Kilifi, Gavana Amason Kingi ametoa wito kwa wakazi kuunga mkono chama cha PAA, akishikilia kuwa chama hicho kitakuwa muhimu katika kufanikisha matakwa ya eneo hilo. Kingi ambaye aliendeleza kampeni ya kumpigia debe naibu rais William Ruto aliwahimiza wakazi kuwapigia kura viongozi watakaohakikisha sehemu ya Pwani inapata mgao wa serikali ya taifa. Haya yanajiri huku baadhi ya wanachama wa jamii ya Abagusii katika kaunti ya Migori wakitangaza kumuunga mkono kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
Huku msimu wa kampeni ukikaribia kufikia kikomo, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi aliendeleza msururu wa kampeni katika maeneo ya Rabai, Kaloleni, Ganze na katika eneo bunge la Kilifi Kusini. Kingi ambaye yuko kwenye awamu yake ya mwisho uongozini alitumia muda wake kuwaaga wakazi wa kaunti hiyo, akiwahimiza kuunga mkono chama cha PAA.
Shikeni hii chama hii. Mimi hata Mwenyezi Mungu anichukue hivi leo, hii chama shikeni. Hii chama si Kingi, hii chama ni ndoto ya mwanzilishi shujaa wa Pwani Ronald Ngala. Tuishike tupate heshima yetu kama Wapwani. Bila hivyo saa zote tutakuwa watu wa kuombaomba nyumba.
Kingi pia aliwahimiza wakazi kumuunga mkono naibu rais William Ruto katika azma yake ya kuwania urais.
Sema nataka mapaa matano na Ruto. Mapaa matano na mapaa matano na.
Na baadhi ya wanachama wa jamii ya Abagusii katika kaunti ya Migori wameamua kumuunga mkono kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, wakisema atashughulikia maslahi ya jamii hiyo endapo atachaguliwa kuwa rais.
Leo wameamua kwa kauli moja wote, hata wale walikuwa wanaenda UDA, wamesema vile President Uhuru Kenyatta ameelekeza kule nchi inaendelea sasa hivi ni Azimio.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ana matumaini ya kuhifadhi kiti chake cha ubunge baada ya maelfu ya wafuasi wa muungano wa Kenya Kwanza kutangaza kuwa watamuunga mkono.
Mimi Tim Wanyonyi, kwa sababu nilikuwa nataka kuwa governor. Last time nilipata kura 60,000. This time tupate 100 strong, si ndio? Inawezekana. Wangapi wanasema inawezekana? Kwa hivyo tuondoke mapema, tuende tupige kura.
Na kinyang'anyiro cha kiti cha bunge cha Kiambu mjini ambacho kimevutia wagombeaji 10 kimechukua mkondo mpya baada ya mgombeaji wa chama cha NARC Kenya David Njuguna kujitoa na kumuunga mkono mgombeaji wa chama cha Jubilee Jude Njomo. Kulingana na Njuguna, Njomo anahitaji nafasi nyingine kukamilisha miradi ya maendeleo aliyoanzisha katika eneo bunge hilo.
Nimewaomba kwa kunyenyekea, tarehe 9 ni Jude Njomo na chama ya Jubilee.
And I really thank him for that. I don't take it for granted. I know it's a very, very big step, and it's something coming from his heart. And I promise him that going forward, we shall work together we shall forge unity to build a strong constituency and to give leadership.